Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa dakika chache sana nikujie na title hii ya kwamba furaha iliyoko katika vitu vya maisha haya ni furaha ya muda kitambo au ya muda mchache, ila furaha, burudani, uzuri ulioko katika Mungu ni uzuri unaodumu. Furaha, burudani au namna fulani ya uzuri unaoona katika vitu vya maisha haya ni uzuri wa muda kitambo, lakini uzuri ulioko katika Mungu ni uzuri unaodumu. Kwanza ni kuambie kwamba ninachozungumza hapa sizungumzi masuala ya mbinguni na jehanamu, nazungumza vitu vya maisha haya vya kawaida, vitu vya maisha haya ya kawaida. Kwa mfano, huenda umeshawahi kutaka wakati fulani nimiliki na mimi simu kubwa au kitu fulani kikubwa. Kwa lugha nyingine, title hii ningeweza kuisema kwamba vitu vya maisha haya huwa vinakuwa vizuri ikiwa hauna, lakini ukishavipata vinapoteza thamani na kuwa vya kawaida sana, hasa kama haukuviangalia kwa jicho la kimungu au jicho la ibada. Vinakuwa vya kawaida sana, na namna yote ambayo ulikuwa na bashasha ya kuviendea au kuviparamia au kutaka kuwa navyo inapotelea pale. Kwani naongea title kama hizi? Mko watu ambao kwa namna moja au nyingine mnanisikiliza na mna jitihada kubwa sana za kutaka mngeoa, mngeolewa, mngenunua gari, mngejenga nyumba au mngekuwa na vitu fulani, mkidhani ndani hivyo vitu kuna burudani au bubujiko fulani mtalipata au mtakutana nalo. Mimi Injili na kuokoka kumenisaidia sana nitoke kwenye mtazamo huo, na ndio maana huwa sitafuti kuwa na vitu fulani nikitegemea hivyo vyenyewe ndio vitasababisha niwe na furaha, vitasababisha niwe na bubujiko fulani na raha fulani. Hapana, mimi wanajua furaha yangu itatokana na Mungu na ibada nitakazofanya. Sasa mimi nimependa ufahamu ule ambao nimepandikiziwa neema na baraka ile ambayo katika Kristo Yesu naendelea nayo. Ningekujalia na wewe pia uijue, ufahamu, uwe na ujuzi huo ndani yako, kwa sababu utakusaidia. Huenda umewahi kutaka kuwa na simu ya aina fulani kubwa, au umewahi kumwona mtu fulani ana simu kubwa na ukawa na shauku, na mimi siku moja niwe na simu kubwa kama ile. Lakini huenda baada ya kununua simu ile, siku chache tu za mwanzo ndo uliona ya ajabu. Baada ya siku 2, 3, 4 ukaona kawaida, hii nayo sio kubwa, na ulipomwona mtu ana simu kubwa tena zaidi ya ile, ulitamani pia ile. Sasa hayo ni baadhi ya mambo au mifano ya kawaida tu ya vitu vya maisha ambavyo vipo na tabia yake vilionayo. Sasa ninapokuwa naongea hivi nakuwa namaanisha nini? Simaanishi kwamba kuwa na vitu vya maisha haya ni jambo baya. Simaanishi kwamba labda kwa mfano kuoa, kuolewa ni jambo baya. Ila ninachomaanisha, lazima uwe unatambua, unafahamu, unajua ya kwamba vitu vile wakati mwingine unaweza ukaonyeshwa na shetani akakusemesha, akakuonyesha kana kwamba ni vizuri sana, na kwa kule kukuonyesha kana kwamba ni vizuri sana, wewe ukavikimbilia kwa pupa, ukitamani ule uzuri fulani. Lakini tarudia tena kukwambia uzuri ule mle ndani haumo. Hata kile kitu ukikutana nacho hakina ile heshima, ule uzuri, ile hadhi na tija uliyotegemea ukute. Sasa dawa yake nini? Fanya sana ibada. Hatukatai kuwa na vitu vya maisha haya, tukatai kutafuta fedha, tukatai kutafuta mali, hatukatai kuoa, tukatai kujenga nyumba, lakini fanya sana ibada. Mambo ya ulimwengu huo unaendea ukiwa nyuma umebebwa na ibada nyingi sana. Fanya sana ibada, kwa sababu ukiendea mambo ya maisha haya bila kuwa na ibada nyingi nyuma, kwa vyote vile utajuta. Utajuta kwa nini ulifanya hivyo, utajuta maamuzi yako, utajutia maamuzi yako, utajutia mambo mengi, kwa nini uliamua vibaya, uliwaza vibaya, nini kilikusukuma ukafanya hivyo, na vitu vingine vingi ambavyo vinaendana au kuambatana na hivyo. Kwa hiyo mimi nikusihi sana mtu wa Mungu ufanye ibada, nikusihi sana. Nilikwambia kwenye clip iliyopita kwamba ndani ya vitu vya maisha haya hakuna ile ladha unayotaka kuwa nayo. Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba hao wanaume ulionao hawamalizi kiu, hawamalizi kiu.
Lakini alikadhalika katika maeneo kadha wa kadha Yesu alikuwa anazidi kuwasisitiza wanafunzi wake kwamba ninyi muwe mnafahamu furaha yenu haimo katika vitu vya maisha haya. Nikusomea ile andiko la Luka 12, lakini leo nikusomee Yohana 16 mstari wa 20. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Hata wewe unavyofanya ibada unaweza ukawa una huzuni, una uchungu fulani, lakini saa ukishafanya ibada huzuni yako inaondoka na unajikuta uko na furaha. Kwa hiyo anasema kwamba basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna atakayewaondolea. Furaha ya vitu vya maisha yako. Maana ukiwa na furaha ya simu hiyo ikaanguka chini ikavunjika, tayari furaha ile imeondoka. Furaha za kufaulu mitihani, matokeo, furaha za ni furaha za muda kitambo. Mimi nikwambie kweli, amini au usiamini, nikwambie kweli. Wewe kwa mfano una mpango wa kuoa, umeona binti mzuri kwa picha yoyote ulionayo, umeona binti mzuri kwa vipimo vyovyote ulivyonavyo, na baadaye ukadhani kuna furaha fulani ambayo utaipata ndani yake. Katika Bwana, ikiwa hauna pumziko na tumaini la Kristo ndani yako, ikiwa hauna namna ambazo Kristo amegeuka kuwa bubujiko na kwa uzuri katika vipande vingi vya maisha yako, basi tegemea kwa vyote vile vitu hivyo vyote utakavitafuta, sawa utakavipata, utakuwa na furaha kweli, lakini itakuwa muda mfupi. Sawa utakavyopata utakuwa na furaha, lakini itakuwa ya muda mfupi sana. Utakuwa na furaha sawa utakapopata pesa fulani, ila itakuwa ya muda mfupi sana. Utakuwa na furaha saa ya tukio fulani, ila itakuwa muda mfupi sana. Ndicho kitu ambacho marafiki zake Ayubu walikuwa wanamwambia Ayubu, wakidhani Ayubu ni muovu, wakawa wanamwambia hichi kitu kuhusu maisha ya waovu yanavyokuwa. Ayubu 20 mstari wa 4. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni dakika moja tu. Manake hawa wao wanakuwa kuna mambo wanafanya wakitegemea, wakitarajia mle ndani yanayo furaha. Anaoa mke akitegemea ndani ya kuoa, ndani ya kuna furaha fulani ataipata. Kiujumla, hata kama utaipata ni ya wapagani ya siku moja mbili. Baada ya hapo utajikuta uko kwenye mazingira mengi ya vilio, majuto, kujilaumu na kujiuliza kwa nini ulifanya maamuzi kama hayo. Vitu vya maisha haya hatuvikatai, vina uwezo kugeuka kuwa vitumishi vya Mungu, ila ni vyema sana tulinde mlango wa kuviendea tukiwa tunaanzia kwenye ibada. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Bwana azidi kujalia baraka ya kushika na kubeba wokovu sawasawa, kwa jina la Yesu, amen.